Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Umdatul Ahkami min kalami khairil anam, min kalami khairil anam. Tuliishia katika babul hadi, mlango unazungumzia alhadi. Alhadi ma ni ambayo yuhda ila alharam, huchinjwa mnyama katika mji wa Haram, mji wa Makka, min bahimatil an'ami, miongoni katika sempuli ya wanyama, taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayudhbahu fil harami, na uchinjwa mnyama huyo katika mji wa Haram, mji wa Maka, fil hajj, katika hija, au il umrati, au katika umra. Mtu akinafanya umra au hija atachinja huyo mnyama. Alhadithu alawwalu, hadithi ya kwanza, an Aisha radhiyallahu anha amesema, qalat, amesema, fataltu qalaida hadiyi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nilitengeneza kidani. Qalaida ni kidani au ni kamba ambayo imesukasukwa kama vile mfano wa kidani, kwa ajili ya mnyama wa kuchinjwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma ash'artuha, kisha nikamweka alama huyo mnyama, wa qalladaha, na kumvisha kidani, au qalladtuha, au nilimvisha kidani. Kwa hiyo hapo kuna shaka ya rawi, ima akatumia tamko hilo la mwanzo thumma ash'artuha wa qalladaha, au alitumia tamko qalladtuha, wallahu a'lam. Thumma ba'atha biha, kisha akampeleka huyo mnyama ila albayt, hadi nyumbani. Wa aqama bil madinati, na akafanya ukazi katika mji wa Madina. Fama haruma alayhi shay'un, na wala hapakuharamishwa juu yake chochote. Kana lahu hillan, kile ambacho kilikuwa kwake ni halali akijaharamishwa. Akhrajahu au rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi Bukhari katika Sahih Bukhari pamoja na katika Sahih Muslim pia hipo wa Abu Daud. Makusudio ya hadithi ni nini? Anna man ba'atha alhaji, hakika yule ambaye aliyepeleka mnyama wa kuchinja ila alharami, mji wa Maka, kwa niaba ya kuchinjwa mnyama, fa innahu la yasiru muhriman, basi yeye hawi pia mwenye kuhirimia. Yule ambaye amepeleka wanyama na yeye aisabiki katika wale wenye kuhirimia. Wala tahrumu alaihi alashiyau, na wala haiwi haramu juu yake yeye majambo ambayo mubihatu, yaliyokuwa halali, hayawi haramu kwake. Ndiyo makusudio ya nini? Makusudio ya hii hadithi. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema ahada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alichinja mnyama Mtume sallallahu alaihi wasallam maratan, zaidi ya mara moja, ghanaman, mbuzi na kondoo. Ghanaman, mbuzi na kondoo. Yapi makusudio ya hadithi?
Makusudio yake ya hadithi, jawazu al-ihdau min al-ghanam, kujuzu kutoa kuchinja katika wanyama ambao mbuzi na kondoo, kwamba inajuzu. La yaktasu bil ibli, wala haikuwa maalum kwa ajili ya ngamia tu, bali mtu atakayekuwa na kondoo atachinja, atakayekuwa na mbuzi pia atachinja. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam raa rajulan, alimwona mtu yasuqu badanatan, anamkokota yule ngamia. Faqala, akasema Mtume, irkabha, mpande huyo ngamia. Qala, akasema yule mtu, innaha badanatun, hakika huyo ngamia wa hija, wakwenda kumchinja huko hija. Qala, akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, irkabha, mpande huyo ngamia. Faraaituhu rakibaha, na yeye nilimuona amempanda ngamia wake. Yusairu nabii sallallahu alaihi wasallam, anaenda sambamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, qala fi thaniyati, akasema kwa mara ya pili, au thalithati, au kwa mara ya tatu, irkabha, mpande huyo ngamia. Wailak, una nini wewe? Wailak, una nini wewe? Au waihak, una jambo gani wewe? Kwa hiyo nini mafuhumu ya haya hadithi au haya maneno? Kwamba jawazu rukub almahdatu, kwamba kujuzu kumpanda yule ambaye mnyama wa kwenda kuchinjwa inda alhajati, wakati wa haja wa kuhitajia kupandwa, basi utampanda ili uweze kufika safari yako. Au almaslahati, au kwa niaba ya maslahi, kama kuna maslahi ya kumtumia huyo mnyama utamtumia, min ghairi idhrari, pasipo na kuleta madhara kwa huyo mnyama ambaye akamuumiza akapata majeraha na mengineyo. Alhadithu rabi'u, hadithi ya nne, an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala, amesema amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniamrisha mimi Mtume sallam, an aquma ala budunihi, nisimamie juu ya wanyama wake, wa an atasaddaqa, na nitoe sadaka au nitoe sadaka bilahmiha, nyama yake, wa juludiha, na ngozi yake, wa ajillatiha, na vitu vyake, au lile lago lake la juu lile, au kiti unaweza kusema. Wa an la u'tiya jazara, na wala kutompa mchinjaji, minha, katika hiyo nyama, shay'an, chochote. Waqala, na akasema, nahnu nu'tihi, hakika sisi tulikuwa tunampa yeye, min indina, kutoka mbele zetu. Nini maana yake? Kwamba hawampi kile ambacho kutokana na kile kilichochinjwa, isipokuwa walikuwa wakitoa vile ambavyo wao walivyokuwa navyo nje na kile, kwamba anna aljazara, hakika huyu mchinjaji, la yu'ti ajaratahu, hapewi malipo yake ya yule min alhadi, yule ambaye mnyama aliyochinjwa, au aludhiyati, au yule mnyama aliyochinjwa kwa niaba udhiya. Kwa hiyo tumefahamu kwamba mchinjaji hapewi, ambaye anachinja kwa niaba udhiya hapewi nyama yake. Wa inama, na hakika pana vinginevyo, yu'ti ajaratahu min mali akhar, atapewa huyo mchinjaji kutokana na mali nyingine ambayo isiyohusiana na huyu mnyama aliyochinjwa. Alhadithu khamisu, hadithi ya tano, an Ziyadi ibnu Jubair qala, amesema raaitu ibnu Umara, nilimwona Ibnu Umar, ata ala rajulin, alimwendea mtu, qad anakha badanatahu, hakika amemlaza yule mnyama wake wa kumchinja, ngamia wake wa kumchinja. Fanaharaha, Fanahraha, akamchinja ngamia wake. Faqala, akasema Umar, ib'athha, mwachie huyo ngamia, qiyaman, au mwenye kusimama, au halukeluke, yani qiyaman, asimame, muqayyidatan sunnata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaona katika hii hadithi maudhui inayokusudia kwamba unapomchinja mnyama basi usiendelee kumkandamiza, bali yatakiwa umwachie yule mnyama aweze kulukaluka au aweze kusimama mpaka pale ambapo mwisho wa kutulia kwake. Pia tukiingia katika mlango mwingine, babu alghuslu lilmuhrimi, mlango na kusudia kuoga kwa yule ambaye mwenye kuhirimia. Alhadithu alawwalu, hadithi ya kwanza, na Abdullah ibn Hunain, kutoka kwa Abdullah ibn Hunain, anna Abdullah, hakika huyo Abdullah ibn Abbas, kijana wa Abbas, wal Miswara, pamoja na Miswara ibnu Makhrama, kijana wa Makhrama, radhiallahu anhum, raza Allah ziwe juu yao. Ikhtalafa, walitofautiana, bil Abwai, katika mji wa Abwai. Faqala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas, yaghsilu muhrimu ra'sahu. Ibn Abbas anasema kwamba muhrim yeye ataosha kichwa chake tu. Waqala Miswara, akasema huyu Miswara, la yaghsilu ra'sahu, haoshi kichwa chake. Qala, akasema Ibn Abbas, qala, akasema huyu Miswara, fa arsalani Ibn Abbas, akaniagiza mimi niende Ibn Abbas ila Abi Ayyuba al-Ansari, niende kwa Abi Ayyub al-Ansari. Fawajadtuhu, nikamkuta huyo Ayyub kwake yeye, yakhtasilu baina qarnaini, anaoga kati ya miti miwili. Wa huwa, na aliyekuwa yeye, yustaru bithaubi, amejistiri kwa nguo. Fasallamtu alayhi, nikamsalimia juu yake Ibn Abbas, afan. Fasallamtu alayhi, nikamsalimia juu yake. Faqala, akasema, man hadha, nani huyu? Faqultu, nikasema, ana Abdullah, mimi Abdullah ibn Hunain, kijana wa Hunain. Arsalani ilaika Ibn Abbas, amenituma kwangu mimi au ameniagiza kwangu mimi juu yako wewe kijana wa Abbas. Yasaluka, kukuuliza, kaifa kana Rasulullah, alikuwa vipi Mtume sallam, yaktasiru ra'sahu wa huwa muhrim, akiosha kichwa chake aliyakuwa yeye yuko muhrim, amehirimia. Fawadaa Abu Ayyub yadahu, akaweka Abu Ayyub mkono wake ala thawbi, juu ya nguo. Fata'ta'ahu, akauteremsha mkono wake, yani kama kuusuguasugua kwa kuuteremsha na kupandisha juu, hata bada li rasahu, mpaka pakadhihiri kwangu mimi kichwa chake. Bimaana akawa na anaupeleka huku na kurudisha kule, mpaka akawa unadhihiri kwake kichwa chake. Thumma qala, kisha akasema, lilinsani yasubu alayhi alma, kwa mwanadamu ambaye anamnyunyuzia juu yake nini? Maji. Kwamba wakati anavyokisugua kichwa chake kupitia mkono wake, basi kuna mtu ambaye anamnyunyuzia au anamwagia juu yake maji. Kwa nukta. Kisha akasema usbub, nimiminie, usbub, miminie, miminia. Fasabba ala ra'si, akamiminia juu ya kichwa chake. Thumma haraka ra'sahu, kisha akakitikisa kichwa chake, biyadaihi, kwa mikono yake miwili. Fa aqbala bihima wa adbara, akaipeleka mbele mikono yake kisha akairudisha nyuma mikono yake. Thumma qala, kisha akasema, hakadha raaituhu yaf'al, nilimwona kama hivi yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, faqala Maisur, akasema huyu Miswara li Ibn Abbas, kumwambia Ibn Abbas, la umarika abadan, sibishani na wewe milele.
Kisha imewekwa tarjama katika hadithi alqarnani alumudani alladhani, kwamba ni nguzo mbili ambazo tushaddu fihima alkhashaba, zimefungwa au zimekandamizwa na nini, na mbao, allati tulaqu alaiha bakara,